Hii ni Chemchemi ya Maarifa. Tayari Mudi Graphics yuko hapa, Viola yuko pale, Dr. niko hapa kuhakikisha unayapata na kuyaongeza maarifa, kwa sababu ni jukumu letu kila siku kukufahamisha tu ni nini ambacho wewe inabidi ukifahamu bwana, au sio?
Daraja limejaa kila kitu, vitu vyote vizuri viko darajani.
Package imetosha.
Unaenda wapi?
Ukateseke wapi?
Tulia, jioni yako lazima ikamilike vizuri.
Dr. ananiambia, "Dokta, mimi nilikuwa naomba nibadilishie pale, takarudi huku.
Usijali, vyote vinawezekana.
Pale kama kuna uwezekano naomba kaka Ibrahim pale kaka."
Vyote vinawezekana. Ibrahim tutamweka pale, hatutaki shida.
Bana, leo kwenye Chemchemi ya Maarifa na mkeka hapa wa maarifa ambao nimekusudia kukujuza wewe Swaiba, pamoja na wewe Swaiba unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu kwa maana ya Uyui Media, au sio?
Ndio mzito.
Hapo chini kwenye video hii unayoitizama kuna alama nyekundu imeandikwa subscribe, utaibonyeza hiyo, itakuja alama kengele hapo, utakuwa umejitengenezea nafasi ya kuona zipokea taarifa zote, au sio?
Muhimu kusubscribe, unakuwa wa kwanza kabisa. Ndio.
Sasa leo nataka nikufahamishe namna ya kutumia mbinu kadhaa za kisaikolojia ambazo zitaweza kukusaidia kuendesha akili za watu kadri unavyotaka wewe.
Huwezi kupata huyu vipi?
Inawezekana mbinu hizi ziko kikawaida kabisa, umewahi kuzitumia au ulishawahi kuzitumia, na mara nyingi hata bila wewe kufahamu. Kuna yale mazingira kabisa unajua mbona kama hapa nimeapply kitu ambacho hiki mbona sio kukifanya.
Nishawahi kukifanya zamani.
Sasa leo tutadili na masuala ya kisaikolojia hapa kwenye Chemchemi ya Maarifa, tabia za watu na akili zao.
Ndio.
Cha kwanza takwambia leo, penda kudadisi rangi ya macho unapokuwa unazungumza na mtu. Ya macho.
Rangi ya macho.
Kwa mfano mimi sitazungumza nawe Vai hapa. Ili nidadisi rangi ya macho yako inabidi nikukazie macho wakati tunazungumza.
Na muhimu ukiwa naongea mtu lazima umwangalie machoni.
Kuangalia kama hivi.
Ujue huyu vipi ananidanganya au vipi?
Hebu Vai ni cheki kwa.
Lazima umwangalie mtu machoni. Na mimi napenda ninapoongea na mtu nimwangalie machoni. Kwa sababu nikikuangalia najua kama hapa unanidanganya au unaniambia ukweli, lazima nikuangalie na ninajua.
Machoni hivi.
Na ukinidanganya najua kabisa umenidanganya, lakini naona tu fresh, ngoja tu nikuache.
Macho yanazungumza.
Macho yanazungumza na hayasemi uongo, yanazungumza macho.
Dadisi rangi ya macho wakati unataka wakati unazungumza na mtu. Tunasema kuongea huku na mtizama mtu machoni inasaidia kuongeza uaminifu na uhusiano wa haraka sana.
Unajiamini kwa kiasi kikubwa.
Yaani ile kuzungumza
Hiyo nina ushahidi nayo 100%. Ona nikiwa naongea na waga na kuangalia. Lazima nikukazie. Vipi mara nikazia? No, nataka kwa kitu nataka kupata. Unanidanganya, unaniambia ukweli, taarifa zako vipi? Ni muhimu. Je, ziko sawa?
macho haya.
Macho ndio naambia macho yanazungumza.
Macho yanazungumza. Afu nyewe mnaotumiaga miwani ukimwangalia mtu kwenye
Macho manne. Imagine nakuwa na macho manne.
Swaiba, chukua hii itakusaidia kwenye Chemchemi ya Maarifa. Kuongea huku na mtizama mtu machoni inasaidia kuongeza uaminifu na mahusiano kwa haraka sana. Inaweza kuwa mtu umekutana kwa mara ya kwanza. Inaweza kuwa ni mtu umekwenda kuomba kazi ofisi fulani. Inaweza kuwa ni mtu umekwenda kuomba msaada sehemu fulani. Jaribu kuzungumza ukiwa mtu umemkazia jicho. Mwangalie namna hii, unamcheki namna hiyo. Unamzoom hapa. Lakini jambo la pili katika masuala mazima ya saikolojia na kutaka kufahamu tabia za watu kwamba hapa naweza nikapata kitu au nisipate. Unapokuwa na shida na mtu au una shida kwa mtu, tafadhali sana jaribu kuomba ombi kubwa. Of course nilikwambia pia Vai hii.
Hawezi kuona kama nampiga hivi.
Weka mgawanyiko au weka ngazi katika ombi lako ambalo unaomba. Inaweza kuwa kweli una
Kwamba kama shida ya 10,000 kaomba hata 30,000.
omba 30,000
Kwamba yeye mwenyewe anaweza akakushusha.
akakushusha mwenyewe. Sasa ukimwomba 10,000, bana mimi 15,000 hapa, ilikuwa 10,000 umepata.
Mimi nitakupa hata 15,000. Wewe shida yako ilikuwa ni 10,000 tu. Kwa hiyo umepata. Okay.
Sio, unanielewa vizuri?
Limeisha.
Hii itakusaidia kufahamu tabia za watu na akili za watu, hasa katika masuala mazima ya kisaikolojia, kwamba huyu mtu ana nafasi ya kunisaidia. Bana Mudi, samahani bwana Mudi, bana shida na shida ni 50,000 ndugu yangu.
Ndio.
50,000 da nini?
Kuna wengine mpaka uwaambie shida yako.
Bana mimi na 20,000 bana, utaongezea nyingine. Kumbe shida yako ilikuwa 10,000.
Utaongezea.
Kwa hiyo omba cha juu, yani weka kwa mfano shida 10,000 omba 30,000. Una shida 30,000 omba 100,000.
Hata kikushusha kwenye lengo lako bado upo.
Wewe utakuwa pale pale. Lakini katika masuala mazima ambayo nimekusudia nikujuze leo kwenye Chemchemi ya Maarifa hapa, usiombe msaada kwa watu. Wewe Swaiba, usiombe msaada kwa watu, bali omba msaada kwa mtu.
Sio kila mtu unamwambia. Umetoka kwa Mudi, unaenda kwa Kimwaga.
Of course inaweza kuwa ni sahihi hiyo, Lakini ile umekuta kundi la watu limekaa sehemu.
Mwite pembeni.
Kwa mfano mimi nitakupa experience kidogo Vai.
Mm. Mm.
Juzi kati hapa tulipata msiba.
Ndio.
Tuliondokewa na mwenzetu Beatrice.
Beatrice. Mm.
Mimi nilipata nafasi ya kwenda shule aliyosoma shule ya msingi Ipuli.
Ipole.
Aha. Na nimefika pale nikakutana na walimu baadhi waliomfundisha na ambao hawakumfundisha.
Mm.
Wakati nimekwenda pale, of course nilifika nikafuata zile taratibu zote kwamba sasa nikampata mwalimu gani ambaye nikazungumza naye kamfundisha na nini. Wakati niko ofisini kuna dada moja alikuja na mtoto mgongoni na ana ujauzito, ukiangalia tu kwa macho unaona ana ujauzito.
Mm.
Anataka msaada, akaomba msaada pale ofisini, bana mimi na shida, hata hela ya kula hapa kidogo sio rafiki.
Shule sasa.
Pale shule. Of course wale walimu kwanza walistaajabu kwamba inawezekanaje hau kwamba ni mwanamke ana mtoto. Wakamuuliza, wewe aliyekupa ujauzito yuko wapi? Hamjui. Baba wa mtoto mgongoni.
Amjue au kakimbia.
Of course kuna kitu wakaona kama hakiko sawa.
Mm.
Lakini nilichotaka kukwambia ni kwamba ukitaka kuomba msaada kwenye kundi la watu, nenda kwenye kundi la watu, muite mtu mmoja katika lile kundi la watu, muombe msaada, bana mimi na shida brother, sister, mimi na shida kadhaa.
Na hiyo ndo nzuri.
Alafu yule mtu ndo aende abebe dhamana ya kwenda kuzungumza na lile kundi.
Mm. Aidha atafute mtu mmoja au aseme pale pale usaidiwe.
Ehe. Kwenye saikolojia hiyo itakusaidia kwa sababu huyo uliyemuomba mmoja katika kundi atahisi amebeba dhamana ya kukusaidia, kwamba nikiferi mimi udogo atakuwa amekosa au huyu mtu atakuwa amekosa.
100%. Ndio, ndio.
Kwa hiyo bwana, usiombe msaada kwa watu, omba msaada kwa mtu, na hii itakupa mazingira mazuri ya wewe kusaidika, kwa sababu yule uliyemuomba msaada ataona kabeba dhamana ya kukusaidia.
Kwa mtu. Mm.
Tupo kwenye Chemchemi ya Maarifa hapa na kufahamisha tu masuala mazima ya kisaikolojia leo, namna ambavyo wewe unaweza ukafahamu tabia za watu kwa haraka na kutumia akili za watu kwa haraka wakakuelewa kila ambacho umekusudia kukiwasilisha kwao. Penda kutumia neno kwa sababu.
Kwa sababu.
Kwa sababu. Ukitumia kwa sababu, naomba tena vizuri hapa, ukitumia kwa sababu itakusaidia sana wewe yule unampa sababu yako kufungua ubongo wake awe tayari kukusaidia kwa sababu ya sababu yako.
Mm. Kukusaidia. Mm.
Kulingana na utafiti uliofanywa mwaka 1970 huko Lang, watu wengi walikubali kuwasaidia watu walipoambiwa kwa sababu.
Ni muhimu kutumia kwa sababu.
Tumia kwa sababu. Ukienda kwa Moody Graphics, mpe sababu, nataka nitumie simu yako kwa sababu ya kwangu ni mbovu. Ukiwa shuleni unataka kuomba ruhusa, weka sababu, kwa sababu nataka nikamuone mgonjwa.
Haijalishi ni sababu ya aina gani.
Hiyo sasa nyingine unaweza kuwa unaomba afu uende huko. Sio kinatokea.
Ndio, muhimu.
Sasa Ijumaa ukimwona Vai kaomba ruhusa hapa ujue
Weekend Dodoma hii hapa.
hapo unakusikia huko. Baada ya hapo
Si kwa sababu. Si kwa sababu.
kwa sababu tumia kwa nimekwambia mimi.
Tumeambiwa tutumie kwa sababu. Okay.
Pale jambo jingine hapa kwenye Chemchemi ya Maarifa, kaa kimya, mtizame machoni mtu ukiwa unazungumza naye.
Kwa hapo vitu tayari vimeona kuna connections zimepatikana.
Kuna connection. Wewe unayezungumza na mtu
Tumia kwa sababu, lakini ukiwa unamwangalia machoni.
ukiwa unamwangalia macho. Na kila wakati unazungumza, ukishampa sababu yako akiwa anazungumza na wewe, wewe kaa kimya alafu muangalie machoni. Lakini hata wewe uliyeletewa hiyo kwa sababu, wakati huyo mtu anakupa kwa sababu yake, kaa kimya, msikilize, alafu mtizame machoni.
Sikiliza.
Utagundua tu kwamba hii sababu kweli ni real au ni fake.
Anamaanisha? Ukishaanza kuona amepesa pepesa macho, ujue hapa nimepigwa.
Kaanza kupeleka peleka macho hivyo juu hapa.
Ananitafutia sababu anipige.
Hapa nimekula za kichwa.
Kitu kizito. Kitu kizito.
Nipigwa na kitu kizito kichwani.
Hatari.
Lakini jambo jingine bwana, taja jina la mtu. Iza kwenye simu au ukitaka kwenda kuomba kitu kwake au umekutana naye barabarani. Hii itakusaidia sana. Kwa mfano, uliwahi kukutana na mtu labda kwenye seminar, kwenye warsha sehemu, mkabadilishana namba za simu, alafu ikatokea mkapotezana.
Mm.
Ukikutana naye, aidha unahisi anaweza kawa na msaada kwako wa chochote, mawazo, ushauri, muite kwa jina lake, usimuite wewe.
Mm. Wewe ni nini?
Kumbuka jina lake bana, da.
Kama ukumbuke kuna ile surname ubini wanaita.
Viola.
Yes.
Ehe. Lakini ushakutana na mtu kumwambia samahani, sijui nimekufananisha.
Mimi nimekufananisha.
Hata kama anakukumbuka anaweza kujibu yes, umenifananisha. Anajua huyu jamaa hayupo serious.
Hayupo serious.
Kanisahau miezi miwili tumekutana naye, miezi mitatu.
Na wengi wanapenda kutambulishwa kwa majina.
Ehe. Sijui nimekufananisha brother.
Unajua unapomtamka jina, unapomuita jina unampa hata pia attention kwamba ananifahamu huyu. Mpaka ameniita jina langu. Kuna wengine wanakuita majina yote matatu, baki unashangaa. Imekuwaje tena majina yote matatu?
Watu wanapenda kuheshimiwa.
Sana.
Yaani ukimuita mtu kwa majina yake anaona yuko sehemu ya huyu bwana, kumbe huyu bwana kaniheshimu, kumbe ananikumbuka bwana.
Anafeel yeye mwenyewe yuko safe.
Bwana nikutana naye tu siku moja sehemu fulani. Aisee. Ana kumbukumbu aisee. Huyu ana kumbukumbu.
Atakumbuka na vingine.
Atakumbuka na vitu vingine vingi. Bana, jambo la pili kutoka mwisho leo hapa nitakalotamatisha nalo kwenye Chemchemi ya Maarifa, jaribu kuzungumza kwa pause wakati unazungumza na mtu.
Unaweka kituo.
Kituo.
So una flow tu mwanzo mwisho unatiririka tu. Vipi?
Umemweleza jambo lako lakini pause. Weka kituo. Doze doze.
Doze doze.
Doze doze. Bana, mimi yule, relax.
Unaleta sababu nyingine.
Weka pause.
Sikiliza.
Sikiliza. Hii itakusaidia.
Sana.
Jambo la mwisho leo hapa kwenye Chemchemi ya Maarifa nilokusudia ni kufahamisha kuhusiana na mambo kadha wa kadha, hasa kwenye mbinu ambazo ni muhimu sana kisaikolojia kuweza kuendesha akili ya mtu watu kadri ambavyo wewe unaweza bila yeye kuhisi kama unaendesha akili yake. Kuwa na desturi ya kuhesabu. Jipe, unaweza kuhesabu 1 mpaka 10 au 1 mpaka 5. Kwa mfano, nataka nikaonane na meneja wa kituo. Hesabu moyoni before huja kwenda kuonana naye. 1, 2, 3, 4, 5. Yaani automatically akili yako inakuwa active na kwenda kuonana na mtu fulani kwa sababu umejipa gap. Let's say umelala, afu umeshtuka saa 12, afu unaona uvivu kweli kutoka kitandani. Hebu hesabu mpaka 5. 1, 2, 3, 4, 5.
Unajikuta umeshanyanyuka.
Ile kimoyomoyo tu umekaa. Ikifika 5 unapata nguvu ya msukumo. Kuna kitu inakuwa ndani yako inakupush.
Nyanyuka.
Nyanyuka.
Nenda kamuone meneja.
Nenda kamuone. Alafu inakuaga hata hivyo umekutana na mama njiani, mwenza, kwa sababu safari bwana hizi unakutana na mtu popote. Hesabu kimoyomoyo.
Atageuka.
Mudi alifanya mahesabu, Mudi alihesabu.
Kwamba lazima ageuke.
Kampata waifu. Oh.
Fanya masiara nini?
Mudi alihesabu 1, 2, 3, 4, 5 huyo.
Na pengine zisifike hata 5 akageuka. Yale mambo mimi nangoja ageuke. Aligeuka chapu.
Na ulihesabu wakati tunakwenda kwa
Taanza taratibu, taanza.
Alafu nimekwambia simu ziite. Mbona utafutani bwana?
Ya simu haziti.
Unanikosea bwana. Unanikosea sana.
Nataka niongezee hapo.
Hebu njoo.
Anataka tuambie kama aligeuka vipi, alihesabu mpaka ngapi?
Hebu.
Sipo kwenye mahesabu, ila nipo kwenye ile kipengele cha ngapi ambacho umetoka hapa.
Ulihesabu mpaka ngapi?
Sogeza basi mic moja tuzungumze.
Kile kipengele ambacho nasema kwamba usimtaje mtu jina lake.
Ndio kilikukuta.
Nilikuwa nataka niongezee hapo, mtaje jina lake kwa ufasaha. Mfano mimi ananiambia Mohamed,
Mohamed.
naomba kitu fulani.
Mohamed.
Alafu unajua wewe jina lako sio na wazifa.
Mohamed.
Kwa mfano Mo Dewji, wewe na Mo Dewji majina yenu yako sawa? Mnaitwa wote mnaitwaje?
Yako sawa Mohamed?
Lakini
Ngoja, wewe jina lako unaitwa nani?
Mohamed.
Mohamed
Mohamed. Kwa nini huyu anaitwa Mo?
Mo. AKA Mo AKA.
Hapa.
kama ilivyo yeye hana hela
Ngoja, hapa. Matajiri ni kina Mo.
Hapana.
Ukiwa tafuta hela wewe kama hujakuita Mo.
la taifa. Ndio anaitwa Mudi.
Hiyo imetokezea tu katikati, lakini ni AKA yake.
Wewe unafikiri kwa nini unakuita Mudi au Mohamed?
Kwa hana hela.
Muda imetokea tu, lakini ningeamua ningeifanya na mimi mafekeche nika.
Kama Mo.
Ungekuwa Mo sasa hivi.
Lakini taja jina kwa ufasaha. Wewe mtu anakutaja jina lako nani, yani anakosea jina, wewe unajisikiaje?
Of course mbaya hiyo. Chemchemi ya Maarifa Mudi katuongezea kitu hapo.
Alafu mimi waga nakutana nayo sana. Kweli kabisa.
Of course unaweza kaliita jina la mtu lakini hebu litaje kwa ufasaha pia. Kwamba yes, Camillus.
Muhimu. Mimi naitwaga majina ndugu yangu.
Wewe unatoka nani?
Acha tuyaache tu.
Tuache tu.
Tuyaache.
Mengine sio kuzungumza.
Kweli kabisa.
Mengine sio.
Ya kuzungumza.
Asante kwa sababu umetuamini, umesikiliza hapa Chemchemi ya Maarifa. Naamini kuna kitu umekipata leo kwenye yale mambo ambayo nilikusudia kukujuza, namna ambavyo unaweza kutumia mbinu kadha wa kadha kisaikolojia kuweza kuendesha akili za watu kadri unavyotaka wewe mwenyewe. That is rangi ya macho unapozungumza na mtu, na hii itakufanya umkodolee na kutengeneza confidence kwako, au sio? Mwangalie kama hivi, mtazame. Hasa unamtazama nani?
Namtazama Mudi. Ananiangalia vizuri ama vipi?
Anaitwa Dully Sykes.